Andika pointi hii. Watumishi wengi wanaojiita ni watumishi wa Mungu, wengi sana ni watumishi wa uongo. Kwa hiyo kuwa makini na pesa zako. Sasa watumishi wengi sana ambao wapo katika makanisa hawako bize kuhakikisha watu wanafanikiwa kwenye maisha yao, wala hawapiganii maisha ya waumini wao, bali wengi sana wanapigania maisha yao. Wao ndio wanatamani waishi vizuri. Kwa hiyo wanatamani waumini wafanye kitu ili wao waishi vizuri. Kwa hiyo yuko tayari kuongea hata maneno ya uongo, kuongea stori za uongo, kuongea hata vitisho ili wakutishe wewe utoe pesa yako. Na wakati mwingine unaweza kawa labda wewe unamtaja shilingi 100,000 kwa sababu sasa, kwa sababu unakuwa hujaelewa, umechukua ile 100,000 unaenda unampatia, anapokea bila hata kukuuliza kwamba hiyo 100,000 wewe una shilingi ngapi. Umeona, kiuhalisia kabisa sadaka inabidi utoe sehemu ya faida, sio mtaji. Sasa unakuta umechukua mtaji umeenda umepeleka, naye hakuulizi. Kwa kesho na kesho kutwa unakuta hauna kitu, ye mwenyewe katika mafundisho yake anaanza kukunanga, anaanza kukusema. Kwa hiyo kitu cha muhimu na kitu cha msingi ambacho inabidi ukielewe na ukijue ni kwamba inabidi uwe makini sana na pesa zako, uwe makini sana na mali zako, kwa sababu sio kila mtu ana huruma na maisha yako.